Na mtazamaji, habari zinazotufikia hivi punde ni ya kwamba wengi, baadhi ya viongozi walioweza kuchaguliwa katika bunge la kitaifa kutoka mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya Movement, wote seneta wa bunge la kitaifa kutoka chama cha Orange Democratic Movement. Sio siri kwamba viongozi hao wameweka maisha yao msalabani kwa kupigania mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya Movement unaoongozwa na Waziri Mkuu wa pili wa Jamhuri hii ya Kenya, Mheshimiwa Raila Amollo Odinga. Hivyo basi ni wazi ya kwamba muungano ama baadhi ya viongozi wakuu kutoka chama cha ODM itaweza kuwa vigumu kwa Mheshimiwa Rais William Ruto anayeongoza serikali ya Kenya Kwanza kuwachukua kutoka katika mrengo wa Azimio la Umoja na kujiunga nao katika serikali yake ya Kenya Kwanza. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, lakini kiongozi wa wachache Mheshimiwa OPIYO WANDAYI, Mheshimiwa Babu Owino na Mheshimiwa OTIENDE AMOLLO na wengine wameweza kupata pigo, kwani kuna siri nzito ambayo imeweza kufichuliwa hadharani kwa mujibu wa mahojiano ambayo yaliweza kufanywa na runinga ya KTN News Kenya. Kwa kweli Mheshimiwa Hamisi Tandaza aliweza kuweka siri hii ambayo iko kwa baadhi ya viongozi hawa kutoka muungano wa Azimio la Umoja, hasa kipindi ambapo wapo bungeni, kutokana na tabia ambazo amekuwa akizitekeleza zisizo za kufurahisha kamwe, na Mheshimiwa Rais William Ruto kutoa onyo kutokana na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, mkuu wa spika akiwa Mheshimiwa Musalia Mudavadi, na imeweza kubainika kwamba wakati wote baadhi ya viongozi hawa wa chama cha mrengo wa Azimio la Umoja huenda wakajipata pabaya kutokana na tabia hiyo wanayoiendeleza chini kwa chini. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu jinsi Mheshimiwa Raila Amollo Odinga anavyoendelea kukusanya baadhi ya viongozi wake wakuu katika muungano wa Azimio la Umoja? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.